Huyu anasema asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Swali langu ni hili, mwanamke akishikwa ugoni utasikia funga nyumba. Je, akishikwa mume hii inakuwaje?
Hayo ni mambo ya kienyeji tu, kwamba kawaida tunaita kwamba dunia inatawaliwa katika mfumo dume.
Ehe.
Kwa hata ugoni, fumanizi za wanawake zinakuwa na zinatangazwa sana. Mwanamke anaweza kupigwa, kupewa talaka, lakini mwanamume anaweza kufumaniwa yakazimwa zimwa. Hii ni tabia tu mbovu, wala sio fundisho la Kiislamu.
Naam.
Anayezini yoyote, azaniat wazanun falyujlad, wote mzania wa kike wa kiume, wote adhabu yao moja.
Wazani. Naam. Sasa.
Kwa hiyo haina maana kama kufumaniwa mwanamke ndio iwe funga nyumba funga nyumba, lakini akifumaniwa mwanamume basi watu wana nini tena, mama anambia kwani nini bwana, kwani wewe unakosa nini? Kwani si ukae tu msamee mwenzio mkae? Yaani wanawake wenzake wanamsisitiza asichukue hatua, lakini akifumaniwa yeye basi mwanamume akisipochukua hatua anaambiwa duyusi, amefunikwa, ameinamishwa na kadhalika. Kwa hiyo watu tuwe waadilifu inapotokea. Hata wewe mwanamume unapoona kwamba umefumaniwa, inabidi uwe mnyonge, sio unaleta kibesi wakati umefanya balaa. Kwa hiyo nadhani ni kutokana na kutokuwa na dini, watu kutofuata dini vizuri, kutojua mafundisho ya dini yakoje, haki za wanawake zikoje. Kwa hiyo miongoni mwa kuvunjwa kwa haki za wanawake ni huko ya kwamba hata baadhi ya makosa yanayowahusu wao yanachukuliwa, kwa sababu hata kwenye familia zetu mtoto wa kike akionekana akapata ujauzito, basi balaa linakuwa kubwa, anaweza hata akafukuzwa nyumbani.
Niwe. Naam, naam.
Lakini mtoto wa kiume akija kushtakiwa, bwana katia mtu mimba huko mtaani, anaambia sasa mtoto wa kiume bwana, sasa nini? Kwa nini? Au kwa sababu yeye habebi mzigo. Kwa hiyo Waislamu tunatakiwa tuwe mfano kwamba tuweze kuwa waadilifu kwenye kuchukua hatua katika makosa mbalimbali yanayo.
Naam.